Let me tell you, baba alikufa na ODM. Story mingi venye nimeona leo Kamkunji. Let me tell you, baba alikufa na ODM. Wenye amebaki ni Sangwenya. Wote Sangwenya isipokuwa Edwin Sifuna. That's the only man. Unapata magoons wenye walipewa MCA. Ati wewe pia una threaten Sifuna, somebody who went to school, who has a diploma degree. Wewe hata una kitu kwa kichwa. What you have in your head is only ugunism. Hiyo ndio imejaa kwa kichwa. Telling Sifuna tusikanyage Kamkunji. Kamkunji ni ya mama yako. Kamkunji ni ya mama yako? That's the question I'm asking. Kamkunji is a public place where Raila Amolo Odinga alilaunch. Mahali watu wanapiga politics na kila mtu is allowed to go there. Then mnaambia Sifuna ati Bwana Sifuna, is not a must you be there. Hata ungekuwa mtu mzuri, you could leave that thing alone because this time ina come after 2027. Let me tell you this for free. And this one I'm telling my tribe Luo. Nawaambia hii for free as God I'm godly. Kitu ya kwanza mjue, hamukuchagua William Samoei Ruto, mlichagua Raila Odinga. Kitu ya pili mjue, hamuna ploti huku Nairobi. Kitu ya tatu mjue, gari mnatumia zikiwapeleka ushago kwenyu ni za Wakikuyu. Ruto akiingia, kitu ya kwanza tawauliza, "Did you vote for me?" No. Na hata hii hamtawavotia. Kitu mnaenda kufanya ni kuongoja kura na mawe, which I know it is true. Lakini kuvote you won't vote. Hata akiiba ingie na kitu atawauliza, "Did you vote for me?" No. Mko na nini mnaweka kwa meza? Hakuna. Nyinyi saa hii ni orphanage. You are totally orphanage. Mnasaidiwa. Na kama mnasaidiwa, you should think big. Don't think small. The person mwenye alikuwa anatutetea, mwenye alikuwa anaweza weka crowd pamoja, Raila Amolo Odinga mwenye saa hii anaoza pale kwenye kaburi. That's the only man mwenye angestand na ODM na angeweka ODM pamoja. Ukipata saa hiyo Oburu Odinga, yeye alipewa orange. Siku hizi kazi ni kukunywa tu koko na tuko Mombasa na pipe. Hiyo tu. Huyu mwingine wa D ni kufurisha tu mdomo kwa kila podium Junet for no resources, hata hana maana. Unapata mwingine anaitwa Gladys Wanga, yeye alipewa movement, move to UDA. It's simple. So kila mtu is eating his own party. Kila mtu anakula party yake. Well, which government are we? Nyinyi mko sure tu ODM is ODM now? ODM inakaa kama poko yenye iko pale kwa nini Karioba nini inaitwaje?
Koinange.
Koinange Street. ODM ni kama Koinange saa hii, ni poko. Kila mtu anataka aingie ndani, afinye asikie venye inakaa tamu. My friend, nawaambia before ifike 2027 ODM itakuwa ni poko ya area. Kila mtu atakuwa anaichukua tu, anaweka kwa mfuko. Ili umepata ukipewa, wewe ni wa ODM, ulikuwa ODM, chukua hii enda. Na mwenye anawakoroga, sisi tunajua Raila amekufa. Raila bado hata hajatulia pale kwa hata kichwa yenyewe hata mwili hiyo ndio inabasa hii. Na unapata mtu kama William Samoei Ruto surely a full president. Hii nyama ambayo imebaki, hii nyama ni nyama ya wenye wamekufiwa. Mimi nashindwa Ruto anataka kule nyama mpaka siku kaburi itakauka. Surely. Ruto, wachia wenye matanga nyama wakule nyama tafadhali. Nyama ni ya wenye matanga, nyama si yako. That's what I can tell you, William Samoei Ruto. That's what I can tell you. And our MPs, hii nawaambia tu for free. Kuna Mkikuyu jamu, Kikuyu mmoja tu amejitolea kufanya maendeleo as a man. Sasa ukiona pale Kiharu, Kiharu inakaa ni kama wenye wako State House. Kiharu shule zinajengwa shule ya kifahari, lakini unapata Kipchumba Murkomen, the full minister, anaamuka asubuhi kwenda pale Nyayo Stadium kwenda kuharibu mali ya mwenye mali wameandika hustler afanye kazi na yeye kwao huko nyumba classes ni kama zile za matope zenye hata Baringo huko ya full minister Baringo, umeona mashule venye zinakaa. Hiyo ndio kazi yake anafanya, kuamka asubuhi kwenda kuharibia watu mahali wanafanya kazi because he has money. He can own everything in this Kenya. My friend, we are telling you, if you can't respect this, if you can't respect Kenyans, if you can't respect us, you are the one who is going to suffer, not us. You are the one who are going to suffer. Na mimi Wajaluo nawaomba kama mandugu zangu, tena I'm just wishing Luos. Nawaomba kama mandugu zangu. Naitwa Mwangi Simple nilisema, lakini nawaomba kama mandugu zangu. Ikifika 2027, kama mko sure mnaenda kupatia Ruto kura, I swear mamangu mzazi, mtatoka kwa barabara peke yenu. Mjue nyinyi hizi nyumba vitu zote mnatumia, hata hizi metro zinawabebanga time sasa mmekosa magari zikiwapeleka Siaya, ni za Wakikuyu. These people has everything. Sasa msione ati mnafanya negatively to them. These people has everything. So it is upon you. Mimi nawawachia, it is upon you. I can't talk more about that. Junet, thank you for your good job. Yes, question.
Goda swali.
Yeah, uliza.
Gotha, Edwin Sifuna
Yeah.
Edwin Sifuna leo hajaonekana kwa mkutano ya ODM. At the same juzi kumekuwa na press Mombasa, pia Mheshimiwa Edwin Sifuna hajaonekana.
Unajua kuna press, Unajua kuna press unaweza enda.
Unadhani kwa nini?
Kuna ile unaweza enda. Ile ilikuwa ya Kamkunji ni ya magunzi na magoons. Those were there. Sasa mtu kama Aladwa alienda shule gani shule? Unajua at time I just watch people wenye wanakashifu kina Babu Owino, kina Edwin Sifuna, naangalia class zao, first of all, they are totally low in class. I don't know what's wrong with these people. Can't you just reason? Si mkae tu chini.
Gotha wa Mugothe, hiyo si kusaliti chama, hiyo si kusaliti chama.
Ah, si kusaliti, nimekuambia ODM tangu baba akufe, wenye wamebaki ni poko, wanataka tu kila mtu ampe pesa akiingia ndani. Ruto kwani unadhani alishalipana ngapi? Alilipana, everybody is now, kila mtu anapata part yake. Si nimekuambia Oburu anakunywa coconut akiwa Mombasa. Yeye alichukua orange. D ni ya mdomo Junet, ameachiwa, piga nayo mdomo hapa. Movement imeenda movement to UDA ambayo unajua ni Gladys Wanga. So who is running the ODM? Who is running?
Oburu Odinga ndugu yangu ni party leader.
Oburu na run nini? Jameni, Oburu na run nini? Na Oburu hata kwa stadium akipewa hapa podium asimama aongee. Oburu hawezi ongea more than 30 minutes. The Mzai is old. Now Raila aliachia tu kijana msimple all the way from Luhya. Awasimamie hapa. Ule hana tamaa ya pesa, hana njaa. Sifuna knows what he wants. Sifuna knows what people want. Sifuna love Luos. Sifuna love the chama. Lakini because tumbo karai, anadhani akikufa atakuwa anatandikiwa pesa kwa makaburi. Ndio atakuwa anazikwa na pesa inabaki hapa nje. Baba ameacha gari inakaaje? Na unaona nani sasa anakimbia na hiyo gari yake? My friend, don't msikuwe mbele na pesa. Hii Kenya mtaiacha tu hivi venye iko. Hakuna mali utabeba hii Kenya uende naye ati bado utalishwa mbinguni, my friend. Reason guys, kufa njaa kama maskini, kuwa venye utakuwa. Isipokuwa mi kupushiwa nikasema naachana na Rigathi Gachagua, me I was just staying in one term movement. Na nishaomba msamaha and I came back. Now sasa hakuna mtu mwingine akikufa ati nikiongea ambaye mtu atanipeleka mali atanipeleka tujuoge wacho. Wenye wamebaki ni masangwenya wote. Isipokuwa Baba Amolo Odinga was the only person who can reason in people in public.
Godha, tumeona pale Luo Nyanza wale wamesema wanataka kusimama president 2027. Mtamsupport kama jamaa?
Sasa wewe ukiona Owalo, sikia kwanza jina Owalo. Yaani ni mtu tu mtu anaropokwa. Owalo ni mtu yani anaongea tu vitu waziko. So if you look even Owalo, he is looking like a leader. Hata ukimwangalia, those are con men wenye pia wash wash wenye waliletwa tu kwa government, walisaidiwa. Those people knows what.
Unasema next kingpin.
Na, ya nani? Kingpin ni Babu Owino na hiyo nasemanga daily. Imagine mimi na support one term but I stand with Babu Owino as governor of Nairobi.
Moja. Tafadhali ina nimeomba for one minute, ala simalizi. Mr. Speaker, hapa mlimani, hapa mlima. Hao Wakikuyu wanakuja na tabia mbaya. Na mimi hata unajua mimi mamangu ni Mkikuyu. Naitwa Kamau, mamangu ni Mkikuyu hapa Naivasha. Babangu anatoka Kisumu. Hao Wakikuyu wamekuja na tabia nyingine ya kushika mti. Na umeona ni Ngotho amekuja hapa, Ngotho alikuwa ameshika mti na wao huko. Hii tabia ya kushika mti, unapata Mjaluo unaweza shika mti one month, hakuna hata mwenye anakuangalia.